Okay bana, bwana mkubwa Aladdin pamoja na bibie Gonja amefanya kwa mateka. Sasa akiwa mateka hapo alikuwa anapiga story moja mbili tatu za kujua jinsi gani ataweza kujiokoa, na huyu mwanamke aliyowateka hao sasa hivi amewatumia mateka wengine waenda kamteke mdogo wake, na itakuwaje? Sasa kwa upande wa pili, wale walinzi wa Mongolia walikuwa wanachinja na bwana mkubwa Orhan. Orhan alikuwa cheki na mtu yote, yani ni visu juu ya visu, yani chwa chwa chwa. Mwisho wa siku bana Orhan akaenda kujitokeza mbele ya bibie Gonja. Gonja hivyo akafurahia kweli, akamwambia Aladdin, msaada umeshafika. Walifurahia kinoma noma. Bana kweli bana Orhan hakutaka kuchelewesha, kaanza kutembezea tu panga. Chwa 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 chwa. Piga nikupige, piga nikupige, okoa nikupige. Ah, huyu naye mwamba wa pili naye kwa hataki masiara. Piga piga huku Orhan alikuwa anafanya mchakato wa kwenda kuokoa watu. Mwisho wa siku naye bibie akaokolewa bana. Bibie akutaka naye kulaza damu, akachukua naye panga, chinja chinja, anaonyesha machachari yake, chinja chinja. Wa Mongoli sasa wakanakuja kama Vietnam. Kiongozi wa Mongolia akaambia msijisumbue kutoroka, umeelewa? Nyinyi kubalini kusarenda. Bibie akaambiwa aende akaite msaada wa Osman. Bwana mkubwa akaendelea sasa kuwatembeza kichapo wale wa Mongoli, piga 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 piga. Huyu kiongozi akachagua wale watu wa kispecial wanaojua kupigana. Wewe kamalizeni hao takataka. Wa Mongolia walitia amri ya bosi wao kwenda kuwatembeza kichapo kisicho cha kawaida. Walipigwa wakina Orhan, walipigwa kweli kweli na Alad, walitembezwa kichapo kisicho cha kawaida. Mwisho wa siku kuna jamaa mmoja akapigwa rungu moja la kichwa ambaye alikuwa ndo mbabe wao. Akamwambia jamani, nyinyi wawili kamfuatilie yule mwanamke aliyetoroka. Sasa hawa waliobaki wale wanaume wakabidi washurutishwe na kupelekwa kwenye kile chumba cha mateka. Walikubali amri kwa sababu walichezea kichapo cha Mongoli kisicho cha kawaida. Kwa upande wa pili, bwana mkubwa alienda kukutana sasa na huyu mchiziboti hapa. Mchiziboti na mind kweli kweli. Gladius naye kana mind kweli kweli, anambia sikizeni, wakileta use na nyinyi mnafanya use, ni chapa kwa chapa. Kweli bwana, akafika mpaka pale akasema majua, akaanza kutoa hotuba, ambia jamani, Sofia alifanya uzembe mkubwa sana kuungana na maadui zetu. Sasa mimi nitaenda kuungana nao pamoja, tutaweza kuwashusha Waturuki. Melo kubabake mchizi akasema nyie mnaleta ushenzi hapa. Wewe hatupo tayari kutumikiana nyinyi. Basi kiza nikustahili kupa heshima, ila sasa hivi naona unanipala kichwani. Claudius akasema hapa lipango lipangiki. Bwana mkubwa akaanza kutembeza na michapo. Cheza cheza cheza. Claudius alikuwa hataki masiara. Baba alikuwa anatembeza kichapo. Wu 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 wu. Sasa wale wa Mongolia walituma kafuatilia huyu bibie na akachezesha kichapo. Bibie kumbe alikuwa yuko vizuri. Bibie Gonja yuko vizuri. Cheza kichapo, cheza kichapo. Akafanikiwa kumchukua farasi moja. Ila bibie akati anatoroka na ule farasi akapigwa mshale. Piga mshale sasa huko kana mtafuta yule bibi wapi alipo, wakasikia kama kuna mtu anakuja na farasi, jamani tulie tulie, kuna mtu anakuja, kuna mtu anakuja. Kuangalia vizuri bana, alikuwa ni bibie. Bibie akabidi sasa wamshushe kwenye farasi. Bibie, kuna nini? Uko sawa? Kumwangalia bibie alikuwa amepigwa na mshale. Sasa kabidi wamtoe ile mshale na kumuuliza, haya wako wapi wengine? Gonja mwanangu yuko wapi wengine? Tafadhali niambia, wametekwa mama, wengine wamefanywa mateka, mwanao Aladdin yuko mateka. Tafadhali mwanangu nielekeze ni jinsi gani naenda kuwaokoa. Ila bibie Gonja pale pale alipata kuzimia.